Nini tufanye kwa sehemu hii tuweze kusaidika, au nini tufanye ili kutusaidia kwamba tusirudi nyuma? Nini tufanye? Nini nifanye mimi binafsi ili kunisaidia kutokurudi nyuma? Mimi binafsi nifanye nini ili kunisaidia mimi kutokurudi nyuma? Yawezekana ziko pointi nyingi na maelekezo mengi zaidi, lakini mimi nitakupa chache hizi, na hizo zilizo njema na hizo zilizo nzuri pia utazitumia. Cha kwanza, lazima upendo wako kwa Yesu au kumpenda kwako Yesu au kumpenda Yesu kwako kuwe kwa nguvu zote. Umpende Yesu Kristo kwa neno na kwa tendo. Umpende Yesu Kristo kwa neno na kwa tendo. Yaani kwa maneno yako unaposema nimemwamini Yesu, lakini pia kwa matendo yako yadhihirishe ule upendo wako kwa Yesu. Luka sura ya 14 mstari wa 26. Sitausoma, nitajaribu kueleza tu kwa sehemu. Luka sura ya 14 na ule mstari wa 26. Yesu anajaribu kueleza vitu vichache hapo kwamba mtu akimpenda sana baba yake au akimpenda sana rafiki yake au akijipenda sana yeye mwenyewe, sema mtu huyo hanifai. Sio kwamba humfai kwa namna gani, manake kuna kitu umekipa kipaumbele cha kwanza kupita vyote katika upendo ambao Yesu anataka. Manake kipaumbele cha kwanza ya pendo lako akae Yesu, ndipo vifate hivyo vingine, afate wazazi, rafiki, jamaa, kazi na nafsi yako pia. Kwa hiyo nguvu ya upendo wako katika kumpenda Yesu kiwe ndio kipaumbele cha kwanza ndani yako. Pende Yesu kwa neno, lakini mpende Yesu kwa tendo. Lakini jambo la pili, jikane nafsi yako na kuchukua msalaba wa Kristo. Jikane nafsi yako na kuchukua msalaba wa Kristo na umfuate. Yesu anasema mtu akinipenda ajitwike msalaba wake siku zote, halafu anifuate. Yaani mtu akimpenda Yesu anasema ya kwamba ajitwike msalaba wake siku zote halafu amfuate. Manake ni ishara ya kuonyesha kwamba ni kweli ninaishi, lakini utoshelevu wangu wote upo kwa Baba. Ni kweli dunia inajaribu kunitishia, lakini yuko mwanaume Yesu peke yake ambaye ninamtazama. Ni kweli changamoto zipo, lakini Yesu bado ni Bwana. Manake changamoto haziishi leo. Leo utatatua hili, kesho litazaliwa jingine. Utatatua kesho, kesho kutwa litakuja jingine. Lakini katika hizo changamoto zisikufanye kwamba umwache Yesu. Ndio maana akasema ujitwike msalaba wako siku zote. Maana ikiwa leo mbebe Yesu hivyo hivyo, ikiwa kesho mbebe Yesu hivyo hivyo, kesho kutwa mbebe Yesu hivyo hivyo, ili kuhakikisha ya kwamba kusudi la Kristo linapata kutimia maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Geukia jirani yako mwambie umebeba msalaba wako. Oh, mimi walinisema tu mimi sitaki kwenda kanisani. Wamekusema tu umeacha kwenda kanisani kwa manufaa ya nani? Hiyo unajitesa mwenyewe. Haya ni maelekezo ya Yesu kwamba jitwike msalaba wako siku zote na umfuate Kristo. Jikane, ipe thamani ya Kristo ya kwanza. Manake hayo yote yanayeinuka, ona kwamba hayana thamani kama thamani ya Kristo. Kristo awe wa kwanza, hivyo vingine vifuate. Vitisho vinavyoinuka viache nyuma, mtazame Yesu. Haijalishi wanakuchukuliaje. Oh, majirani wananisema, achana na majirani, mwangalie kwanza Kristo. Hao majirani ndio msalaba Kristo amesema ubebe, achana nao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hicho kitakusaidia usirudi nyuma, hata kama ikaibuka ugumu kiwango gani, Lakini kwa sababu pendo lako na nafsi yako unakuwa umeiweka mikononi mwa Kristo, maana yake utashinda. Ndio maana anasema nijipitapo katika bonde la uvuli wa mauti, Bwana atafanyaje? Hautaangamia. Kwa nini? Kwa sababu yuko Bwana, umempa kipaumbele cha kwanza. Mateso, moto unapoinuka, lakini wewe tazamio la kwanza lipo kwa Kristo. Kwa hiyo itakusaidia wewe kutokurudi nyuma, utabaki ukimng'ang'ania Kristo mpaka unafika kule unakotaka kwenda kufika. Lo, nipungie mkono namna hii kama unaelewa. Pungie mkono namna hii kama unaelewa. Jambo la tatu, kulishika neno la Kristo na kulitenda, au kulishika neno lake na kulitenda. Biblia inasema iweni watendaji wa neno. Iweni watendaji wa neno na si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Utendaji wa neno la Kristo kwenye maisha yako litakusaidia kuendelea mbele zaidi. Kwa nini? Daudi anasema kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda dhambi. Kwa nini? Kwa sababu neno linamsaidia kuona wapi anakoelekea. Neno linamsaidia kumjuza hichi hakifai. Neno linamsaidia kumuongoza. Ndio maana Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Maana yake linakuongoza wapi uende, linakuongoza wapi uingie, litakuongoza nini ufanye. Hiyo inatokana kwa sababu ya neno la Kristo. Lo, Yohana Mtakatifu sura ya 8
Kitabu cha Yohana sura ya 8
mstari wa 31 hadi 32.
inasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Amen. Nayo hiyo kweli itawaweka huru. Maana Kristo anataka tukae katika neno lake. Kisoma tena kitabu cha Yohana, nitanukuu kwa sehemu, anasema kwamba mtu akinipenda atazishika sheria zangu. Mtu akinipenda, ni maneno ya Yesu hayo. Manake ishara ya kwamba tunampenda Kristo ni kusikia ama kuyashika maelekezo ambayo Kristo anataka mimi na wewe tuweze kufanya. Hicho ndio kipimo mojawapo cha ishara au ya kutuonyesha kwamba sisi au mimi ninampenda Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo upendo wetu wa sisi na Kristo inatengeneza kitu kinaitwa mahusiano yetu na Kristo. Ule upendo unajenga uhusiano, mafungamano, mapatano kati ya mtu na Kristo. Lile pendo ambalo tunaonyesha linatujengea kitu ndani yetu ambacho tunaweza kusema ni mahusiano ama ni mafungamano ama ni mapatano kati yangu mimi na Kristo. Bwana Yesu apewe sana. Kwa hiyo kama mafungamano hayo ili niweze kustahimili, manake yanipasa nimjue huyo ambaye ninafungamana naye. Ayubu anasema mjue sana Mungu ndipo mema yatakapokujiria. Manake uhusiano huu ambao unaujenga utakusukuma kutamani kumjua zaidi huyo unayemtumikia. Uhusiano unaojenga utakupeleka mbali zaidi kutamani kujua huyo unayemtumikia anao uwezo kiwango gani.